Naam, tunarejea tena. Tumetazama kile ambacho kimezungumzwa kwenye semina hiyo ya watu wa habari wa klabu mbalimbali, maafisa habari kuelekea ama msimu ambao tayari umeshaanza. Bila shaka kuna vitu muhimu sana ambavyo maafisa habari wanapaswa kuwa makini navyo ama kuvisemea, na hata pengine kuna wakati mwingine kulalamikia vitu ambavyo pengine hawapaswi kulalamika, na mwisho siku kukuta kufungiwa ama kuadhibiwa na kamati zile za hadhi na wachezaji pia, lakini pia kamati za adhabu za bodi ya ligi kuu Tanzania bara. Baada ya hapo tulisema tukirejea ni Kigoda, na sasa nibaki peke yangu, mwenzangu Rabi Minsho ameniachia hapa ambako niko na mgeni, na mgeni ni kutoka Fountain Gate Sports Academy. Yes, ambaye niko naye hapa kwa lengo zuri sana. Uligusa mwanzo, tumeona pia jinsi ambavyo Fountain Gate Princess, umeona kile ambacho meneja alikisema sio Jumanne, alizungumza kuhusiana na maandalizi yao, lengo ni kutetea kombe ambalo amechukua mara mbili mfululizo. Yes, kombe ama mashindano yameanzishwa lini? Mtendaji mkuu tunaye hapa atakwenda kutuambia, lakini kwa nini pia mashindano hayo walianzisha na mengi mengi ambayo yanahusu kituo kwa ujumla upande wa michezo. Huyu hapa ni mtendaji anaitwa Calvin Harry Shaban. Bila shaka, si ndio?
Ndio.
Habari za asubuhi.
Asante, salama kabisa na tunashukuru tumeamka salama.
Uko vizuri?
Yeah.
Jukumu bila shaka ni jipya kwako.
Yeah, sasa hivi ni kama mwezi wa pili.
Mwezi wa pili.
Yeah.
Kusumbua labda jukumu jipya labda ambalo awali ukuwepo nalo.
Shughuli ni zile zile na uzuri kwamba nilipata fursa ya kujifunza kutoka kwa wengi ambao wamepita.
Yeah. Aha.
Utakumbuka tulikuwa na kina Bwana Thabit hapa, tulikuwa na Madam Nyasha.
Ah, yes, yes.
Kwa hiyo ni experience ambayo nilipata na sasa inanisaidia kupiga hatua kutoka pale ambapo nilikuwa.
Okay.
Yeah.
Sawa, uwepo wako hapa ni kwa sehemu nyingi, lakini tutazungumza zaidi kuhusiana na mashindano ya Guest Tournament ambayo bila shaka yanakaribia kuanza.
Ndio.
Tufahamu mashindano haya kwanza, kwa nini yanaitwa Gets Tournament?
Yeah, mashindano haya yanaitwa Gates Tournament kwanza kabisa kwa sababu ya program kubwa ya mabinti ambayo sisi tumekuwa tunaiendesha katika kituo chetu cha Fountain Gate, tukiwa tumedhamiria kabisa kukuza na kuendeleza soka la wanawake.
Yep.
Hii program tunaita Girls Empowerment Through Soccer, Girls Empowerment Through Soccer, ambayo imejielekeza zaidi kwenye kuwapa mafunzo ya mpira wa miguu wachezaji hawa wa kike. Lakini pamoja na mafunzo ya mpira wa miguu, basi tunaamini mchezo wa mpira ni mchezo wa muda mchache. Kwa hiyo tumeweka pia aweze kujifunza vitu vingine mbalimbali, masuala ya ujasiriamali, masuala ya lugha na kujitambua.
Yeah.
Kwa hiyo tunawajengea misingi mizuri kupitia programu hii. Sasa wakiwa katika maandalizi ya kuelekea katika ukuaji wao, tukaona kwamba iko haja ya kutengeneza mashindano ambayo yanaweza yakaja kuwa kama ni chachu ya kuwasaidia mabinti wengine kutoka maeneo mengine mbalimbali, na tukaweza kuwajenga katika misingi ambayo ni imara. Kwa hiyo tukaja na idea ya kuanzisha mashindano makubwa ya wanawake na tuyaite Gates Tournament kwa maana halisi ya programu yenyewe ya Gates, tukiamini kwamba kwa kuwapa elimu ile mabinti tulionao tu haitoshi, lakini wakija na wengine, ingawa ni kwa muda mchache tunaishi nao, lakini bado tuna uwezo wa kuweza kuingiza kitu fulani katika akili zao na zikawasaidia kwa msimu mzima ambao wanaenda kutumikia kwa mwaka husika. Kwa hiyo ndio maana kubwa ya kwa nini tuliita Gates Tournament.
Aha. Sawa, ni msimu wangapi?
Gates Tournament sasa ni msimu wa tatu tunaofanya. Tulianza 2021, 2022 mwaka jana ikawa ni second edition, na sasa tumekuja kwenye msimu wa tatu ambao unakuja na maboresho makubwa kwa sababu kama nilivyotangulia kusema mashindano pamoja na kutoa fursa kwa mabinti hawa, basi pia tunatengeneza kama ndio pre-season tournament ili waweze kujiandaa na msimu ambao unakwenda kuanza.
Aha.
Na utaona mwaka huu tumesogeza mbele zaidi kukaribia zaidi ligi ili mtu aweze kutazama kikosi chake, ajipime, ili hata anapoenda kuanza basi aanze akiwa fresh kabisa.
Oh. Mm.
Yeah.
Okay, sawa. Ni mashindano yapo katika mrengo gani? Wa timu zote za Tanzania ama hata kimataifa zaidi?
Mashindano tumeyaita Gates International Tournament, na dhamira kubwa ni kushirikisha timu mbalimbali za ndani lakini pia za nje ya nchi.
International, yes. Mm.
Tumeweza kualika timu mbalimbali za nje na zilikuwa ziko na utayari mkubwa wa kushiriki.
Yep.
Isipokuwa wenzetu wa Uganda Kampala walipata changamoto kwa sababu utaona timu za taifa pia zimeitwa muda huu. Kwa hiyo kwa sababu hiyo wamelazimika kuruhusu wachezaji, na wao wenzetu wachezaji wao wengi wako timu ya taifa kwenda kwenye timu za taifa.
Mm.
Sasa kwa sababu hiyo imetubidi na sisi tuweze kuendelea na wale ambao wapo, lakini tunaalika timu za ndani lakini pia za nje ya nchi.
Mm.
Baadaye dhamira yetu ni kuweka uwiano sawa.
Mm.
Uwiano sawa, na ikiwezekana tuweze kutenganisha kidogo tournament, kwa sababu dhamira yetu ni kukuza mchezo wa mpira wa miguu wa wanawake.
Mm. Yeah.
Sasa hivi TFF wamejitahidi, wamefika mpaka kwenye ngazi ya chini. Kuna shindano la kwanza la mabingwa wa mkoa, kuna shindano la ligi daraja la kwanza, afu ndio kuna ligi kuu ya wanawake.
Aha. Mm.
Kwa na sisi tukipokea kutokea pale, labda pengine tukaongeza katika Gates Tournament, tukawa na tournament ambayo inahusisha pia vilabu vyetu vidogo vya mabingwa wa mikoa, lakini vya daraja la kwanza.
Yeah.
Tunaweza tukawaunganisha hapo, lakini kutengeneza ushindani na chachu nzuri, basi unaweza ukawaweka wao wenyewe na hawa wengine ambao pia wapo kwenye level fulani, ili nao wapate kipimo kizuri, basi nao tunawawekea mashindano wao wenyewe. Lakini hiyo ndio kubwa, kwamba ni mashindano yanahusisha timu zote za nje pamoja na za ndani.
Mm. Na kwa misimu ile ambayo imechezwa mpaka sasa hivi mnafikia hapo, sababu mpaka mnaamua kuendelea nayo ni kwamba kuna kitu mnakiona kupitia mashindano.
Yeah.
Unaweza ukatuambia ni vitu gani ambavyo mnaviona kwa namna moja ama nyingine vinasaidia pengine kuendeleza ama kuzidi kuamsha soka la wanawake, kwa sababu hii ni michuano maalum kwa soka la wanawake.
Ndio.
Yeah.
Yeah, sisi tuna ni wafaidika wa kwanza wa mashindano ya namna hii.
Mm.
Miaka yote tukiwa tunataka kufanya usajili na kupandisha mabinti wetu wa program ya Gates kwenda kwenye timu ya Fountain Gate Princess, basi huwa tunapenda tutumie wasaa huu wa mashindano kuweza kuona kiushindani wachezaji wapo katika hali gani, hasa hawa ambao wanaandaliwa, hawa mabinti wadogo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hili tunaifanya kama ni platform nzuri ya kuweza kutazama hawa wachezaji na kuweza kujenga timu yetu kiupana zaidi. Niseme mwaka jana kuna vilabu ambavyo vilikuja kushiriki na faida ya mashindano yale, basi vilabu hivi vilienda kuona faida hiyo moja kwa moja. Wenzetu wa Siasia kutoka Iringa walishiriki mashindano na kwenye ligi hawakufanya vibaya, walifanya vizuri kwa sababu walipata sehemu ya kuanzia.
Mm. Yeah. Mm-hmm. Yeah. Mm.
Lakini JKT wanafanya vizuri, wamefanya vizuri katika level ya taifa pamoja na ukanda wa CECAFA, sio kwa bahati mbaya, na wao pia walitumia hii kama platform ya kuweza kujiweka sawa mwanzoni kabisa mwa msimu.
Mm. Okay.
Kwa hiyo na sisi tunaiona moja ni platform nzuri, lakini pili tunautangaza sana mkoa wetu wa Dodoma na nchi ya Tanzania kiujumla.
Mm-hmm. Yeah.
Mwaka jana tulikuwa na wenzetu wa Kongo hapa CFC Amani, na waliondoka wakiwa wametembelea vivutio vyote vilivyopo Dodoma.
Mm. Oho. Mm.
Kwa sababu hiyo, maana yake wameweza kuitangaza vyema mkoa wa Dodoma, kwa sababu walikuwa na media yao muda wote wako live, wanaonyesha matukio ambayo yanatokea Dodoma.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo cha pili maana yake ni utalii tunaotengeneza, utalii wa ndani, lakini na wale wanaotoka nje kuja kuona vivutio vyetu.
Utalii tayari. Yeah.
Pia ni sehemu nzuri ya kukutana kwa pamoja, kwa sababu mashindano haya pamoja na kucheza mpira, huwa tuna siku ambazo wachezaji wanawekwa chini kwa ajili ya semina.
Mm.
Wanapata semina za kujitambua. Mwaka huu tuko na wenzetu NGO ya Rufo watakuja kutoa semina kwa wachezaji, yes, kwa ajili ya kujitambua.
Okay. Ah, wale Rofo, yes. Mm.
Lakini wajua hawa ni kina dada, kwa hiyo ni lazima pamoja na mambo yote wabakie kuwa wasichana kipindi wanacheza mpira, abaki kuwa mwanamke kipindi anacheza mpira.
Mm-hmm. Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Kwa hiyo kwa kulijenga hilo, basi tunaalika watu wa aina mbalimbali, wa kariba mbalimbali, wanakuja kuwasaidia mabinti hawa kwa kuwapa semina. Lakini pia viongozi, kumekuwa na tabia za unyanyasaji wa kijinsia kwenye baadhi ya maeneo, na tunajua kwamba hilo ni wimbi kubwa ambalo linapaswa kukemewa kwa ukubwa.
Mm. Kijinsia, yeah. Mm-hmm. Yeah.
Kwa hiyo pia tunawapa fursa ya kupata semina hawa viongozi wanaoongoza vilabu pamoja na makocha.
Mm. Kutoka kwa Rufo, eh? Mm-hmm.
Rufo pia wanakuja tena kutoa semina hiyo Na hii tunategemea kwamba sasa itaenda kuwaweka katika namna nzuri.
Yes. Mm.
Lakini nigusie pia TFF wameamua kuingia makubaliano na TAKUKURU.
Yeah.
Kumekuwa na vitendo vya rushwa michezoni. Sasa tukiwa tunapata fursa ya kuwakutanisha watu pamoja hivi, ni eneo zuri sana la kuwapa elimu ya nini wakifanye kwa ajili ya kuepuka vitendo hivi vya rushwa. Kwa hiyo tumewaalika pia ndugu zetu wa TAKUKURU waweze kutoa elimu kwa wachezaji, lakini kwa watu wanaoongoza mpira wenyewe, na kwa sababu pia tutakuwa na waamuzi, na wao tutawapa fursa pia ya kuweza kupata elimu hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo utaona kwamba ni mashindano ambayo yana upana wa namna hiyo. Sasa impact yake ni kubwa. Sisi tumeiona kwa semina tuliyofanya mwaka jana ndani ya timu yetu, mabinti wameelimika sana. Sasa tunataka hii iende kwa vilabu vyote, kwa sababu ujue wewe ukiwa mzuri, basi wanaokuzunguka wewe wazuri ndio utapata kucheza mchezo fair.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Ila wewe unapata elimu ya TAKUKURU, wenzako hawapati, wao wanaendelea na vitendo vya rushwa, wewe unajizuia kufanya, utadhulumika. Kwa hiyo wote twende katika mstari ambao umenyooka.
Yeah. Sasa nimesikia hapo wanasema wachezaji kutoka Gates kwenda Fountain Gate Princess. Ni kwamba mna timu mbili za wanawake.
Of course tuna timu mbili za wanawake. Unajua sisi tunataka tuiweke ile maana halisi ya Sports Academy.
Yeah.
Lazima iwepo. Kama ambavyo tunafanya kwa vijana wa kiume. Tuna timu kubwa, tuna timu ya under 20, tuna timu za basi, na hapa tunataka kuanzia chini kabisa.
Yeah.
Tunao walimu wetu ambao wamebobea kwenye kuwafundisha watoto wa kike hawa katika level ya chini kabisa. Tunaanza na watoto kwenye Kids Soccer Program, wanafundishwa mpira wakiwa na miaka 2 mpaka 12.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi tunaona mwamko wa wazazi wanawaleta na wale watoto wa kike. Alafu kutoka pale ndio inaingia ile program ya Gates sasa, ambayo ndio hii ninayoisema.
Aha.
Yawezekana kwenye mashindano ukaja na ukaona kwamba ni timu ambayo ina mabinti wadogo, lakini A utakuta kwamba ni mabinti wanaojitambua kwa sababu wanapata hizi elimu mara kwa mara, lakini B wanacheza mpira mkubwa kwa sababu wanafundishwa, na sisi zaidi tumejielekeza kwenye kuona namna gani wanaweza kupata elimu kubwa ya kujiweza kujitambua.
Yep.
Kwa hiyo tunazo timu mbili, hiyo Fountain Gate Princess inashiriki ligi kuu ya wanawake, lakini tuna hii ya Gates ambayo ndio mabingwa wa ligi ya mkoa wa Tanzania.
Aha, ile mabingwa mikoa Mwanza.
Tulienda kuchukua pale Mwanza.
Yeah.
Kwa hiyo sasa kama tunaenda kuwa mabingwa pale, unaona kwamba ni matokeo ya kazi kubwa ambayo mabinti hawa wanaifanya.
Na wana miaka mingapi hao sifa hao ili wao kwenye timu ya Gates?
Hawa wa chini maana yake ni lazima awe na chini ya miaka 18. Akifika 18 pale tunaamini kwamba yuko tayari kucheza kiushindani.
Ndio anaweza kaiva kwenda timu ya ligi ya.
Yes.
Sasa hii timu imekuwa mabingwa wa mikoa. Maana ilikuwa daraja la kwanza, si ndio?
Ndio.
Ikiwa daraja la kwanza Afrika inakuwaje kwamba ikifanikiwa kwenda ligi kuu au itakuwaje?
Aha, sisi tunatengeneza hizi platform. Tunatengeneza platform na wamecheza, wamekuwa mabingwa wa mkoa, wameenda kwenye nafasi ya daraja la kwanza.
Yeah.
Bado pale pia watacheza kwa sababu utaona kwamba Fountain Gate ni pana sana.
Yeah.
Tuko hapa, tuko Morogoro, tuko Dar es Salaam, na nikupenyezee tu hivi karibuni tunaweza tukaingia Zanzibar.
Yep. Oh.
Kwa hiyo mpango wetu ni mkubwa na hawa mabinti, na ndio maana umeona tumeanzia chini kabisa kule. Kesho na kesho kutwa watakuja kuzungumza namna fulani.
Aha. Ni chip in kidogo hapo, hata ile Fountain Gate FC naona imeenda Morogoro.
Ile tayari tumeachana nayo kwa sababu utaratibu hauruhusu sana, especially kwenye ligi ambazo ziko karibu namna hii.
Aha. Yeah.
Na sasa hivi utaona mdhamini ni mmoja, sasa itakuwa sio jambo la heri.
Yeah. Kwa hiyo itakuwa sio sahihi.
Kwa hiyo amepatiwa mmiliki mwingine, anaendelea na taratibu zake, na sisi tumejielekeza kwenye Singida Fountain Gate pamoja na timu yetu ya wanawake na hizi program za vijana kwa Singida Fountain Gate under 20, Singida Fountain Gate under 17.
Fountain Gate.
Tutakutana sana katika mashindano ya namna hii.
Aha. Ndio maana nilikuwa nalenga hapo kwa maana kwamba tayari wanaume mmeamua kuitoa. Nilikuwa nagusia sasa hapa kwenye hii Gates ambayo yenyewe pia ikitokea imepanda kwenda ligi kuu, maana ni kwamba mtatafutia sehemu ya kuiweka.
Of course.
Au itobaki kucheza ligi kuu kwa sababu hairuhusiwi. Au kwa ligi ya wanawake inaruhusiwa kuwa na timu mbili za mmiliki mmoja.
Kuna mwaka, nirejee nyuma kidogo, tulikuwa na timu yetu ya mabinti hii Gates, na ilifika hatua ya daraja la kwanza na tukacheza mashindano hapa Dodoma.
Yeah. Dodoma ilichezewa,
Tuliwashughulikia sana watu hapa.
mkapanda ile timu
Tukapanda, tukawa tumempatia mmiliki mwingine, lakini tunavyoitoa tunatoa na masharti makubwa ya mabinti wetu, asilimia kadhaa waende wakacheze.
mtu mwingine. Yeah. Aha. Oh. Wakacheze.
Yani hiyo ndio faida ambayo tunaitengeneza.
Na wale waliocheza nikwambie sasa hivi wametawanyika kwenye vilabu vya ligi kuu Tanzania bara. Sehemu ya mabinti wale utakumbuka ni Mary ambaye tunavyozungumza yuko Spain anakula maisha pale, lakini tunao mabinti wengine ambao wanaendelea kushiriki katika timu mbalimbali, wengine wako Ceasiaa, wengine wako kuna mabinti ambao sasa hivi tumewapeleka Yanga.
Okay. Yes, yeah. Yeah.
Najua kesho kutwa watakuja hapa kucheza dhidi ya wazazi wao, lakini ndio maisha ya soka.
Yeah. Yeah.
Yeah. Kwa hiyo tunaifanya katika minajili hiyo zaidi, tutoe fursa kwa sababu mabinti wako wengi sana mtaani na maisha yao ni magumu.
Okay. Yeah.
Lazima tuwasaidie. Kama mtu amepata sehemu anaweza akaendelezwa na anapata kitu fulani, basi aende akaendelezwa.
Sawa kabisa. Kwa hiyo mnajivunia kuhakikisha kwamba ndoto za mabinti ambao kutoka hali za kuondoka kwenye hali fulani kuwapeleka katika hali tofauti, si ndio?
Yeah, hiyo ndio kitu kikubwa ambacho sisi tunaweza tukasema tuna invest kwao. Kwa sababu kama mtu anatoka kwenye familia duni na leo akapata maisha yake, maana yake hiyo ni hatua kubwa sana amepiga.
Yeah.
Hata kama ni klabu ya hapa ndani inakuja inataka kumpa maslahi mapana binti huyu, inamsaidia kutoka katika hatua moja kwenda hatua nyingine kwenye maisha yake ya nyumbani.
Yeah. Yeah. Yes. Moja kwenda hatua nyingine. Yeah.
Sisi tunataka tuone anafanikiwa, kwa sababu tukiwa nao wenyewe huwa kuna mabinti wengine kidogo tunawawekea utaratibu wa kitaasisi.
Yeah.
Katika unachokipata tutagawanya nusu iende katika maendeleo nyumbani kwenu, alafu nusu utakuwa nao.
Okay. Yeah.
Kwa sababu sisi wakiwa kambini tunawapa kila kitu.
Yes, iendeleze pia kituo.
Ehe.
Baadhi ya miundombinu pia, si ndio?
Ano, kwenye kiasi unachokipata tunataka nusu ufanye mradi wa maendeleo nyumbani kwenu, ukaendeleze family.
Nyumbani kwenu.
Kama mama hana biashara, umfungulie biashara au uanzishe ujenzi.
Yeah.
Na hivi karibuni mtaona kuna mchezaji wetu mmoja tumemwanzishia ujenzi mkubwa wa nyumba ili aweze kukomboa familia yake, na tutakuja kuwajulisha kupitia hapa Dodoma TV, watu waweze kufahamu kwamba tunataka tuguse maisha yao zaidi, kwa sababu akicheza alafu mwisho wa siku asiisaidie familia yake, maanake sisi tunakuwa hatujatimiza malengo.
Yeah. Okay. Sawa kabisa. Okay. Okay. Yeah. Yeah, kabisa.
Yeah.
Hata familia yake inajivunia pia kwamba yes. Na anashukuru pia. Unajua dua pia, kuna dua nyingine ambazo ziko indirect, Mtu anakuombea dua, kituo kama kituo na kinazidi kufanikiwa zaidi.
Yeah.
Sawa, kwa sababu tuna mengi sana, unajua hatuwezi kumaliza. Turudi kwenye hii Gets tournament.
Yeah.
Wenyeji wa mashindano ni hawa Gets au ni Fountain Gate Princess?
Wenyeji wa mashindano ni Gates Princess, ni mgeni kama alivyo Yanga Princess, na kamati yangu ni huru niseme kabisa, na hiyo ndio kitu kinawavutia wengi kuja kushiriki, kwa sababu huwa tuna treat kila mmoja kama timu nyingine iliyokuja.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah. Huh. Okay.
Treatment anayoipata Yanga ndiyo atakayoipata Princess, na hata hawa wenyeji wa mashindano ambao ni Gates, na wao watapata treatment hiyo hiyo, kwa sababu tuna kamati huru ya mashindano imekusanyisha watu mbalimbali, wadau kutoka katika media mbalimbali, kutoka katika vyama mbalimbali, kwa sababu ya kutengeneza ule uweledi katika mashindano.
Sawa kabisa. Yeah.
Yeah, kwa hiyo tumejipanga katika minajili hiyo.
Sawa, mashindano yanaanza, yanafunguliwa rasmi lini na timu ngapi zitashiriki?
Kesho Jumamosi tunafanya draw ya mashindano usiku, lakini tutakuwa na wageni kadhaa ambao watahudhuria hapo, lakini pia Jumapili ndo tunafanya ufunguzi wa mashindano, na baada ya hapo itakuwa hatua ya makundi, nusu fainali na baadaye fainali.
Yep.
Lakini timu zinazoshiriki hadi tunavyozungumza ni timu 8. Kwa hiyo tutakuwa na mfumo wa makundi, alafu baadaye nusu fainali, alafu baadaye mchezo wa fainali.
Aha.
Kwa hiyo tunataka draw yenyewe iwe ni tukio, na ndio maana tumewaalika wadau wote watakaoshiriki katika tournament basi wawepo siku ya draw.
Yeah.
Yeah.
Na katika hizo timu 8 kuna timu ya nje, sababu tumeona international.
Yeah, of course. Of course. Kwa ajili ya masuala ya timu za taifa kuna timu zilitoka, lakini bado tunao wenzetu wa Congo CFC Amani.
Oh, Amani wanashiriki tena kwa mara nyingine.
Yeah. Yeah. Lakini tunao Yanga, tunao Alliance, tunao Gates kama mwenyeji, tunaye Fountain Gate Princess, tunao ndugu zetu Baobab hapa Dodoma.
Yeah. Baba Queens, yeah.
Kwa hiyo wanaweza wakashuhudia Dodoma Derby mapema sana mwaka huu.
Yeah.
Lakini pia tunao New Generation kutoka Zanzibar.
Yeah. Zanzibar pia ni muungano, jambo zuri.
Sasa hivi tumetengeneza muungano. Yeah. Kwa hiyo New Generation Ninavyozungumza wamekwisha anza safari na wao wanaingia leo, Yanga ataingia leo, Princess yuko hapa, Baobab yuko hapa na Gates yuko hapa.
Sawa kabisa. Yeah.
Alliance anaanza safari jioni, Bunda anaanza safari jioni.
Yeah, Bunda. Bunda pia na wenyewe wanashiriki pia. Kweli.
Of course Bunda Queens ya kutoka Mara na wenyewe wanashiriki kwenye mashindano.
Mara ya. Timu mpya kabisa hii. Inaongeza chachu kwa timu la kwanza ligi kuu msimu ujao.
Mabingwa wa daraja la kwanza, kwa wamepanda ligi kuu. Yeah, wanakuja kujipima.
Kama ulivyosema mwanzo, kama pre-season. Kupitia mashindano hayo watapata kipimo kizuri, si ndio? Viwanja au ni kimoja tu?
Viwanja tunatumia uwanja wa Fountain Gate Arena, lakini utakumbuka siku chache zijazo kutakuwa na mitihani ya taifa ya darasa la 7. Kwa hiyo tutapisha mitihani kwa kuwapa heshima vijana wadogo nao watengeneze ndoto zao.
Tulivu pale.
Alafu tutahamia katika uwanja wa Sheli katika siku hizo ambazo zina mitihani, na baadaye tutarudi kwa ajili ya kumalizia mashindano yetu pale katika uwanja wa Fountain Gate Arena.
Aha. Ambazo kutakuwa na mtihani. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba mechi zitachezwa kifano Jumapili hiyo. Kwamba kwa siku inaweza kuwa mechi zikawa ngapi? Kwamba asubuhi na jioni au inakuwaje?
Ni mechi mbili kwa siku.
Mechi mbili.
Mechi mbili kwa siku. Kwa hiyo
Ambapo kila mechi kwamba kila kundi mechi moja. Kwa namna gani?
tuna makundi mawili na kila kundi lina timu 4.
Yep.
Likiwa na timu 4 maana yake kila kundi litakuwa na michezo mitatu. Kwa hiyo tukiwa michezo mitatu huku na mitatu huku, tutakuwa na michezo 6 kila kundi. Kwa hiyo michezo 6 kila kundi maana yake Jumapili zitacheza kundi A na kundi B mechi moja moja.
Yeah. Mechi mbili. Ambayo ni mechi mbili.
Alafu Jumatatu zinacheza tena kundi A na kundi B mechi moja moja, hivyo hivyo mpaka tumaliza makundi. Na baadaye tunapumzika siku moja kwa ajili sasa ya kufanya semina kwa wachezaji pamoja na benchi la ufundi.
Oh.
Na baadaye tunarudi kwenye nusu finali. Tutafanya tena semina alafu ndo tunaenda kwenye finali.
Oh.
Kwa hiyo the more unaendelea kubaki kwenye mashindano ndio hivyo hivyo unavyozidi kupata na mambo mengi ya kwenye mashindano, kwa sababu wao wanaoelekea finali tunataka pia wafanye tour katika vituo vyetu vya habari.
No. Sawa kabisa.
Na imani hata hapa watakuja wale ambao watakuwa wameelekea kwenye finali.
Yeah, watakuja, yes. Yeah.
Kama labda kaingia Gates na Yanga labda tuseme, maana yake hawa tutawazungusha waweze kuona vivutio vya Dodoma, lakini pia wafike kwenye vyombo vya habari kuonyesha namna gani wamejiandaa kwa ajili ya mchezo wa finali.
Yeah. Sawa kabisa. Yeah. Mmejipanga sana eh?
Yeah.
Mmejipanga vilivyo eh?
Of course tumejipanga. Unajua tunataka tuonyeshe mashindano yanapaswa kuwa vipi. Sisi tumepata experience, tumeenda mpaka South Africa kwenye mashindano ya mabinti wale.
Yeah.
Sasa kwa sababu ile kuna mambo tumeyaona wenzetu wanafanya.
Yeah.
Watu wako organized kweli kweli. Mashindano yanaandaliwa na CAF.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo kwa sababu ile tunataka tujaribu kuingiza na hapa watu wakaone nini wenzetu wanafanya. Wakishaona itakuwa ni rahisi kuyajenga maisha ya mpira kwa nchi ya Tanzania.
Sawa kabisa.
Yeah.
Nafikiri hata msimu ujao pia timu hizo zitatamani kushiriki pia kwa ujumla.
Na tutaweka kipindi kizuri ambacho hakiingiliani na timu za taifa ili tuweze kupata vilabu vingi zaidi.
Aha.
Kama sio timu ya taifa tulikuwa na vilabu 14.
Ah, yes. Okay.
Vya nje vilikuwa 6 na vya ndani 8. Kwa haikuwa shughuli ndogo.
Kwa sababu timu za taifa zimeitwa ndo maana.
Yeah.
Okay. Sawa, kwa kumalizia tu mtazamaji wa Dodoma TV, kama ambavyo unatazama hapa ni tunazungumza kuhusiana na mashindano ya GETS Tournament ambayo yanakwenda kuanza rasmi siku ya Jumapili, na hapa tupo na mtendaji mkuu wa kituo cha soka Dodoma, Fountain Gate Sports Academy, Bwana Calvin Henry Shabani. Tukumalizia, zungumza sana watazamaji pia na wale wengine wote ambao pia tutembelea mitandao yetu ya kijamii, iwe Instagram, YouTube, kote huko watapata nafasi pia kujua una lipi la kuambia kuhusiana watu tu wa kawaida, mashabiki pia wa soka, wadau mbalimbali kuhusiana na mashindano haya.
Yeah. Mimi kwa mashabiki na wadau wa soka ni wakaribishe sana. Sisi mechi zetu zote ambazo tumeandaa kwenye mashindano haya ni mtoko. Mechi zote ni mtoko.
Yep.
Tunaandaa mazingira ambayo shabiki akija, kwanza hakuna kiingilio chochote. Kwa hiyo unapokuja kutazama mpira mzuri basi ni bure kabisa.
Na ni bure? Nzuri sana.
Unapokuja kutazama mpira mzuri basi pia uweze kufurahia mazingira ya uwanja. Kwa hiyo tumeandaa burudani mbalimbali, lakini pia tumeandaa mazingira rafiki kwa shabiki yoyote kuja na aenjoy mpira.
Yeah.
Na hapa boli linaenda kuchezwa.
Okay.
Kwa sababu mpira unachezwa, hakutakuwa na kona kona, hakuna mbambamba, basi ni sehemu nzuri ya kuboresha afya yako. Kwa bora uje uweze kutazama mabinti kazi kubwa ambayo wanaifanya. Na ndio maana utaona slogan yetu tuliokuja nayo mwaka huu ni tunasema kabumbu ni kujaza.
Kabumu ni kujaza, yes. Yeah.
Kabumbu ni kujaza, yani mpira ni kufunga magoli. Kwa pamoja na kutazama boli utakuja kuona pia namna gani ambavyo Wa mabinti hawa wanaifanya kazi nzuri hasa katika kufunga magoli.
Yeah.
Kwa hiyo tumesema kabumbu ni kujaza. Hii tuliipata kwa wenzetu CFC Amani mwaka jana.
Ah, okay.
Kwa kila wakikufunga wanasema kabumbu ni kujaza.
Ah, ni kujaza. Okay, yeah.
Yeah, kwa hiyo mwaka huu tumewapa heshima hiyo.
Aha.
Yeah, kwa hiyo nawakaribisha sana, milango iko wazi, tuwasiliane, tuone namna gani ambavyo tunaweza tukaendeleza mpira wa wanawake. Wapo ambao wanatamani kutoa semina kwa hawa mabinti kinamna moja au nyingine.
Yeah.
Tunawakaribisha sana. Wasaa ndio huu waweze kutoa kile walichonacho kuweza kufikisha kwa mabinti. Tutapatia muda, mashindano yako hapa, yako ya vijana na yako tena haya katika edition ambayo inafuata.
Asante sana, shukrani sana. Naam, huyo ni Kelvin Shaban Henry ambaye ni kama nilivyosema hapo awali mtendaji mkuu wa kituo cha Fountain Gate Sports Academy.
Asante sana.
Tumezungumza naye hapa. Bila shaka yale ambayo atakwenda kujiri katika ufunguzi kesho draw, ufunguzi pia Jumapili na kuendelea, tutaendelea kukupatia hapa hapa Dodoma TV, lakini pia upande wa Dodoma FM Radio yale yote ambayo atakwenda kujiri. Sisi pia tutakuwa ni wadau wengine ambao tutashiriki pamoja kuhakikisha kwamba kila ambacho kinajiri kwenye michuano hiyo tutakwenda kukileta kwako mtazamaji wa Dodoma TV. Asante kwa kutazama The Morning Power Show. Kila Ijumaa inakuwaga ni michezo. Jumatatu mpaka Alhamis unakuwa na wenzetu ambao wanazungumza mambo tofauti tofauti, lakini kwa siku ya Ijumaa ni maalum kwa ajili ya michezo, na ndio maana tumezungumza michezo zaidi kiujumla siku ya leo. Kwa niaba ya mwenzangu Rabi Minsho ambaye niko naye hapa, mimi naitwa Martin Kajililu. Asante hadi wakati mwingine, mara nyingine. Kwaheri.